Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huku kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Karima Story.
Yep.
Ya Karima Story bwana ameweza kuona Harmonize bwana alivyokataa. Naona umeshaletea hiyo story bwana. Harmonize bwana ameweza kutajwa kwenye tuzo za Africa Entertainment Awards USA, lakini vile vile aliweza kutajwa pia kwenye kipindi cha nyuma pia kwenye Afrima, kwa sababu amejumuisha pote kwamba yeye hajatajwa kwenye tuzo zozote zile,
Okay. Sawa sawa. Kwa manake
kwamba sijatajwa kwenye tuzo yoyote ile, so please usiharibu muda wako pamoja na bando lako kunipigia kura Konde Gang FC only.
sawa sawa, mashabiki zake tu.
Sasa alikuwa ametajwa kwenye tuzo za Afrima na alikuwa ametajwa kwenye tuzo za East Africa, no, Africa Entertainment Awards za leo hizi ambazo tumetoka kuwaletea leo, lakini amekataa.
Okay. Okay. Yep.
Sasa watu wanasema mara oh, sijui jamaa ameona hawezi kushinda, mara sijui nini,
Watu wanakuwa kwa sababu watu wanasema kwamba hivi inaonekana bado unakuwa unapambanishwa na watu ambao huenda wanakuzidi uwezo, ndio maana umeamua kujisema kuambia kama jitoa.
au jamaa ameona labda tuzo janja janja zimejaa,
Alafu sijua hii sio mara ya kwanza kama nimetoka kuambia kwamba hata Otile Brown mwaka jana aliweza kujitoa kwenye Afrima akasema kwamba hizi tuzo bana ni za hao watu wanaojiita wanyama wenye majina. Kwa hiyo maana yake yeye akasema kwamba msisumbuke kuweza kufanyaje kupiga kura si nini mimi mashabiki zangu msifanye hivyo. Kwa hiyo Harmonize naye kafanya kitu kile kile, wakati tunakumbuka mwaka jana aliweza kuandika makala nyingi sana kusema kwamba tuzo zinaheshimisha sana mziki, nitakuwa urudi zirudi, alikuwa anaomba tuzo za Tanzania.
lakini pale anapoona sasa labda janja janja nyingi anatemana nazo,
Sasa hamna, unajua hapo ndipo sometimes uangalie mashabiki zako yani labda sema tu ni mimi nilichokiona kwa upande wangu, mimi nilichofikiria ni mwamba kujihofia kwamba labda anaweza kaja katokea akashindwa, halafu wakaanza kumcheka tena, wewe ni nini, bado mdogo sana wewe, bado nini zile, labda ndo unaona sio poa, kwa sababu wapo wametaja kina Rayvanny, wametajwa, kwa nini wasijitoe na wenyewe kwamba bana mimi hizi tuzo za nini hizi? Lakini najua kwa Rayvanny bana, mimi kweli naweza nikasimama kweli mbele ya nanili majina ambayo nimetajwa, kwa sababu mimi bado unajua Rayvanny ni msanii mkubwa, lakini bado unapotajwa kwenye kategori moja na Diamond unaonekana wewe ni kijana wa Diamond. Kwa boss katajwa na wewe umetajwa, kwa hiyo unaweza kuna hatari ya wewe kutokuchukua, umeona? Akachukua boss akachukua wasanii wengine. Sasa Harmonize akaamua kujichinja akasema kwamba jamani,
kwamba unasema Diamond na Rayvanny akitajwa anaangalia bosi.
Nasema kwa sometimes unaweza kuwa unahofia kwamba jamaa huyu jamaa ni mkali sana, kwa sababu Rayvanny mwenyewe anasema kwamba sisi hata tuimbe mpaka sote zifike mbinguni kwa kufikia wewe bosi sio leo. Kwa maana yake yeye mwenyewe tu msanii anamkubali kwamba huyu hapa jamaa ni kichwa. Kwa hiyo kutoboa unaweza nisitoboe. Umeona? Kwa hiyo ndio maana hata Harmonize ameona kwamba sasa majina kuna tunaimba na nipo na wasanii wakubwa waenda nikasitoboe.
Karima Story amekuja na kusema kwamba hii ndo jeuli tulionayo sisi Konde Gang. Harmonize hataki kabisa tuzo za kinafiki za kupeana. Anasema jamani, tusipoteze mabando yetu kupiga kura.
Kwa hiyo tumeshajitoa kwamba wasipoteze muda wao na mabando kwanza kupiga kura, stima nani atashinda nani ashindi. Kwa hiyo hizo issue hataki kabisa. Yeye Harmonize kajitoa fresh, jambo zuri pia. Kaona kwamba hapa labda, lakini angeacha tu akajiona nafasi yake. Huwezi jua, sometimes haya mambo ni bahati.
Yeah.
Kama umeweza kutajwa maana yake amekuona wewe unafaa. Kwa hiyo sometimes
Sema hivi pia siwezi kujua, lakini huoni kama labda anaharibu kesho na kesho kutwa tena kutajwa eti?
yeah, si ndio hivyo, hata mimi hata kusema hivyo ya kwamba huyu hapa jamaa tulimtaja akamwambia mashabiki zake wasisumbuke kufanya hicho kitu. Lakini msemo nani Alikiba alisema kwamba nani Alikiba kwamba kupata tuzo sio kama wewe ndio msanii mkubwa. Umeona, unaweza ukapata tuzo lakini ukawa bado unazidiwa na watu wengi sana. Kwa hiyo huenda yeye hataki kuonekana anakuwa anatajwa, lakini ni sifa kwamba mimi huwa natajwa kwenye tuzo kubwa za hapa duniani. Kwa hiyo inakuwa ni sifa mojawapo. Sasa usipokuwa unatajwa maana yake au ukitajwa afu unajiambia kwamba jamani msisumbuke. Kwa next time waandaaji wa tuzo wasema kwamba huyu jamaa hata tukimweka huwa anatupuza, haina maana. Kwa hiyo tumkate tu jina lake linakatwa moja kwa moja na wajumbe afu anatajwa majina mengine. Na wakati Harmonize uliweza kuandika makala anasema kwamba tuzo zinaheshimisha jamani, mpaka kwamba serikali ya Tanzania irejeshe tuzo. Kwa hiyo alafu leo unakuja kusema kwamba wasipoteze muda wao na mabando kuanza kuvote. Inakuwa sio poa.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba hawana huyu hapa anasemaje huyu? Anasema mfundisheni Kiingereza kwanza jamani.
Ameandika baada ya kuandika West ya kupoteza muda, yeye ameandika West ya Magharibi.
Magharibi.
Kwa sababu kwamba maneno ya mkosaji hayo jamani, kwa sababu kwamba tuzo zimejaa wasanii wa WCB hadi Mac Voice anayo tuzo. Kwa sababu kwamba West tena badala ya West jamani, kwa sababu kwamba ukweli mtupu, kwa sababu kwamba kwa hiyo yeye atasubiri sana. Anasema asubirie tu zile za H Baba Music Awards tu. Anasema Suni atakataa streams pamoja na views, alafu shows, na atabaki kuwa kwenye peji za udaku tu kama ilivyo kawaida yake.
Kwamba Suni ataanza kukataa vitu vingi. Atakataa shows, atakataa streams na views, kwamba msiende kuview video zangu. Alafu mwisho wa siku anabaki kuwa
Hata kwenye show zangu msije.
kwenye show msio mnakuja, mimi bana nataka nijione peke yangu.
Ninataka nione.
Kwa mwisho wa siku unajikuta unakosa watu. Hapana, inaweza kafikia huko. Sema tu kwenye tuzo hizi sio mara ya kwanza by the way. Kuna watu paka wanagomea paka Grammy.
Hata kuna Kanye West pia.
Kuna Lil Wayne wa nani? Washapondia tuzo za Grammy ni long long uongo uongo sana.
Tuzo za Grammy
Kwa mtu kuna watu sio ni kawaida.
ya matuzo makubwa kama yale.
Mtu anakataa kabisa sio kwamba huku ni sometimes ni kubebana. Kwa sababu unajua kuna mtu anakuta umetoa hit nyingi sana, ngoma kali, alafu mwenyewe anaona kwamba mwaka huu lazima nitoboe hapa, lazima nitoboe. Alafu nakuja kushangaa mtu anayekuja kuchukua anachukua mtu wa kawaida, nyimbo zake ilikuwa ni ya kawaida, sema yaani ndio kachukua kweli wimbo bora wa mwaka kweli? Hapana, hapa kuna janja janja.
Diamond angewekwa kule ile album angekataa sana, album ya Burna Boy.
Angekataa, angeifuta hiyo siku, anasema hii sio albamu ya kuweka huko. Lakini hiyo ndo albamu iliyochukua. Kwa hizo vitu vya sometimes vinakuwa vinaaminisha kama ni janja janja. Huenda Diamond kwa mfano angekuwa naye ameshatoa albamu yake, afu akaiona albamu yangu ni kali kama hivyo ipondea Burna Boy, kwa kwamba jamani, lazima tuongee ukweli, albamu ya Mwamba sio albamu.
Imezidiwa
Inazidiwa mpaka na ya Rom Jones. Mondi bana anampenda ndugu yake sana. Of course anamkuza tu kama Alikiba anavyosemaga mdogo wake ni fundi wa kuimba Tanzania nzima. Kwa Alikiba sana anasema kwamba Alikiba ni fundi wa muziki Tanzania. Haoni mwingine. Kwa Diamond.
Hata yeye mwenyewe.
Hata yeye mwenyewe ajioni kwa yule dogo kwamba ni mwandishi, anaimba, yani ogopa sana mtu ambaye anaandika na kuimba. Sasa mdogo wangu anasema Alikiba ni msanii mkubwa sana. Kwa Bongo Bongo unaweza kumpa nafasi ya ngapi? Anaambiwa naweza kusema hata first. Kwa hiyo ukiona mtu kama huyo unajua anampamba mdogo wake. Sasa Diamond kusema albamu ya Rom Jones ni kali kuliko ya Burna Boy, sasa hapo unajua kwamba anampenda tu ndugu yake, ni ushabiki.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba sasa hizo awards zinasaidia nini? Ulipwi hata pesa. Alafu kazi nyingi za hao wasanii wanaobeba awards hazidumu hata miaka miwili. Sasa hivi hamna anayesikiliza nyimbo alizotoa Diamond miaka miwili ya nyuma, ila nyimbo za Ngwea za miaka 15 iliyopita bado zinasikilizwa.
Vya kale ni dhahabu. Wewe unajuaga hata mambo ya kwamba vya kale ni dhahabu. Unaweza kawa hawasikilizi of course, lakini ila yale ya nyimbo za zamani ndio maana wengine tunasikiliza hadi nyimbo zilipendwa za zamani. Kwa sababu zamani kwa kidogo na raha fulani hivi. Sasa hivi kidogo watu wanaangalia pesa mbele kwanza.
Kweli.